Had a good game despite a lot of injuries. Yeah, tulikuwa na wamepata chance yao moja wakaitumia, lakini nafikiri tumekuwa na mchezo mzuri. Ukiangalia, ukitizama timu zote mbili, tumekuwa na mchezo mzuri mimi nafikiri, kwa sababu sasa timu hii imesajili wachezaji wengi, mastriker manini, sasa wote ni majeruhi. Sasa mimi panga panga pale na pale nikaweza pata hiki ambao kipicha nimeona alikuwa sio mbaya, lakini tu wachezaji lazima walikuwa wanafaa kutumia akili yao mbele ya goli, tungepata goli to make the difference. Like Azam got one chance, one goal. So my players needed to use one chance, two chance, three chance, three goals. But the problem is the brain.
You seemed to react sometimes to your players, especially to Vitalis Mayanga. What was it?
I think you have been in the game. If you're a coach, what do you do? It's something, this is what I was telling you, that the players need to use the brain. Players must use the brain. Modern football is too much of the what? Of the brain. You cannot reach there. You are like, he reached the ball. You remember this one time Sage was here. He just kicked the ball there, like that. So it's like you don't know why you are playing the game. This game is about points. We are playing for 3 points. That's why I was reacting for him. But I reacted for him, but after all, I know Vitalis has just come 2 days for the training. Last time I nimemlazimisha acheze ile mechi ya Kigali na hii pia kwa sababu alikuwa hakuna mtu, bado ni nini? Na mgonjwa, bado mgonjwa, na huyo Sage na yeye umeona kila saa anaanguka mgonjwa. But I think back to your question, it's the commitment. Yes, I want to tell you the truth. KMC level ya Confederation Champions League, they don't have. We didn't have that. Ukubali. Umeona ya Simba na ule wale wale. That is Champions League. You saw the game. KMC, we didn't have that level. So don't talk about SC Kigali. Talk about today's game, TPL.